Moja ya malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yake ya Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA ni kuhakikisha inakuwa na serikali ya kidigitali, na hiyo inatekelezwa vyema na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA kwa kuendelea kubuni, kusanifu na kutengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA inayorahisisha utendaji kazi, kupunguza gharama, lakini pia kuokoa muda katika utendaji kazi wa shughuli mbalimbali za serikali. Lakini pia sio kutengeneza mifumo peke yake, bali pia kutoa mafunzo ya namna ya matumizi sahihi na bora ya mifumo hiyo. Tarehe 18 hadi tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 mjini Morogoro, Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imeendesha mafunzo kwa halmashauri za miji, wilaya pamoja na manispaa, ambapo ni mafunzo kuhusu mfumo wa uendeshaji wa vikao vya bodi kwa njia ya mtandao, yani e-Board. Mengi zaidi yamejiri katika mafunzo haya, mimi nimekuwa shuhuda tu. Karibu kwa dakika chache nikutazamishe na kufahamishe yale ambayo wamezungumza wakufunzi pamoja na washiriki wa mafunzo haya.
Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI iliandaa mafunzo yenye lengo la kuwajengea uelewa maafisa mbalimbali kutoka katika halmashauri mbalimbali juu ya matumizi sahihi ya mfumo wa e-Board. Mfumo wa e-Board ni mfumo ambao unarahisisha zoezi zima la uratibu wa vikao kwa level ya halmashauri ikijumuisha vikao vya CMT na vikao vya baraza la madiwani. Katika mafunzo haya tumeweza kuwafikia halmashauri 12, lakini pia katika halmashauri hizo ziliweza kutoa watumishi ambao wameshiriki katika mafunzo na tukapata jumla ya wakufunzi 45. Tulikuwa tuna session ya siku 3. Ndani ya siku 3 hizo wakufunzi wameweza kupata uelewa, lakini pia wameweza kufanyia majaribio juu ya matumizi sahihi ya mfumo husika.
Mfumo huu pia lengo lake kuu hasa ni kupunguza matumizi ya makaratasi katika shughuli mbalimbali za taasisi, na hii inaelekezwa na sheria ya Mamlaka ya Serikali Mtandao ya mwaka 2019 kifungu cha 29 ambayo inaelekeza kupunguza matumizi ya karatasi katika shughuli za serikali. Mfumo huu wa e-Board una feature mbalimbali au una sifa mbalimbali ambazo zinasaidia kuratibu hivi vikao, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ratiba za vikao, kutengeneza ajenda, lakini pia kusajili maamuzi mbalimbali yanayofanyika katika vikao. Pia kuna swala la kupiga kura. Kwa hiyo hizi process zote ambazo zilikuwa zinafanyika katika vikao manually sasa vinafanyika kidigitali kupitia mfumo huu wa e-Board.
Kwanza ni shukuru kwa kupata nafasi hii kwamba tuko hapa Morogoro, halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mfumo wa e-Board, mfumo ambao utatusaidia katika uendeshaji, uandaaji na uendeshaji wa vikao vyetu katika halmashauri. Mfumo wa e-Board ni mfumo ambao utatusaidia katika kuandaa vikao vyetu katika halmashauri na katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia katika uendeshaji na utunzaji wa kumbukumbu za vikao tunavyofanya katika halmashauri zetu.
Tumezoea katika utaratibu wa kawaida kwamba watu wanaendesha mikutano, wanaandika minutes, wanatuma invitation kwa watu kwa kawaida. Lakini sasa kuna utaratibu ambao umeboreshwa kupitia mfumo huu ambao tunaojifunza hivi sasa. Unaitwa mfumo wa e-Board. Tunaendesha mafunzo haya na baada ya kuendesha mafunzo haya tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanya utekelezaji katika kila taasisi ambayo imeshiriki mafunzo haya. Lakini hata hivyo serikali imeweka mtazamo wake maalum kwamba kufikia quarter 2, yani kwa maana ya kwamba kuanzia ya Oktoba, taasisi zote za umma ziwe tayari zimetekeleza mfumo huu ili kurahisisha kutunza kumbukumbu, na kumbukumbu zote zinatunzwa katika sehemu moja tu ambayo ni kule eGA, badala ya kuwa na makaratasi mengi ambayo hayana sababu. Yale ambayo yana sababu sawa, lakini yasiyokuwa na sababu tunayatunza kwa kutumia soft copy.
Tumekuja kujifunza namna ya uandaaji vikao kwa kutumia mfumo wa e-Board. Tuachane na kutumia makaratasi, tuanze kuandaa vikao kwenye mfumo na tuweze kufanya kwa kutumia mfumo huo kuweza kuturahisishia uandaaji wa vikao. Tunapunguza vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviandaa mwanzoni, mfano gharama za uandaaji wa vikao ilikuwa ni kubwa, lakini kwa kutumia mfumo huu moja kuturahisishia, tumepunguza gharama hizo. Sasa hizi nimekuwa unaandaa kwenye mfumo, unaandaa kikao, unawatumia wajumbe, wanakubali kuhudhuria. Kwa hiyo kabla ya kikao unaweza ukafahamu wajumbe wangapi ambao watahudhuria kikao chako, Unaweza ukafahamu ni wajumbe wangapi ambao hawatahudhuria kikao chako. Unaweza ukawatumia wajumbe ajenda kabla ya kikao wakaziona wakajiandaa nazo, na pia unaweza ukawatumia kablasha kabla ya kikao hakijafika.
Kwa jinsi nilivyojifunza mimi, ni mfumo ambao unauwezesha mtu kwanza, hata kama ni kwa mfano sisi vikao vingi ni kwa baraza la madiwani, mheshimiwa madiwani tunakuwa nao kwenye vikao vya mabaraza. Kwa vile vikao vina kamati tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku vikao vile vinakuja kufanya majumuisho kwenye kikao cha baraza la halmashauri. Kwa hiyo huu mfumo utasaidia kwamba katika yani diwani ambaye anakuwa mjumbe, pengine ni mjumbe wa baraza, lakini anaweza akawa kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo huu mfumo utamsaidia yeye akiwa ameunganishwa mara moja kwenye mfumo, anaweza kuona taarifa zinazohusiana na kikao ambacho anapaswa kuingia, ambacho ni baraza, lakini pia kile kikao cha kamati. Kwa hiyo hiyo itaturahisishia sisi, badala ya kusambaza kabrasha labda la baraza ukaja kusambaza tena kabrasha la fedha. Kwa hiyo vyote vinakuwa kwenye mfumo, kwa hiyo yule ana uwezo wa kuaccess hizo taarifa zake. Wakati huo huo anaweza akafanya kikao, akishathibitisha kwamba atahudhuria kikao, anaweza akafanya kikao hata kama hayupo ukumbini. Yaani pale alipo akatoa maoni yake na yakahesabika kwamba alihudhuria, kwa sababu atapaswa kutoa taarifa ya kuhudhuria kikao akiwa nyumbani kwake badala ya kuja kuchukua mahudhurio akiwa amefika pale. Kwa hiyo akiwa popote ana uwezo wa kushiriki kile kikao.
Ni mfumo ambao utatusaidia kwanza kupata taarifa kwa wakati, kuandaa vikao vizuri, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu, kwa sababu zile karatasi wakati mwingine utunzaji kibinadamu unaweza zisikae muda, yani zisitunzwe vizuri uhifadhi. Lakini sasa hivi taarifa zitakaa kwenye mfumo, muda wote utakapotaka taarifa utazipata kwenye mfumo, lakini sharing pia document itakuwa ni nzuri. Hata utunzaji wa kumbukumbu, utunzaji wa siri za serikali, kwa sababu mtumiaji wa mfumo ataona tu kile ambacho kinamhusu yeye. Kila mtumiaji kwa sehemu yake, kwa mujibu wa sheria ataona kile ambacho kinamhusu yeye.
Taasisi yangu itasaidia sana. Kwa mfano mimi hapa nikitoka nina miongozo ambayo inaweza kunisaidia kwa ajili ya kufanya implementation. Kwa hiyo nina hakika vikao vitakuwa vyepesi, nina hakika matumizi ambayo yasiyokuwa na lazima ya makaratasi hayatakuwepo, lakini nina hakika vile vile tutaweza kwenda kiteknolojia zaidi juu kulinganisha na tulivyokuwa awali.
Ni mfumo ambao ni mzuri kwa sababu ukiangalia kama sasa halmashauri kwetu ya Busega ni kwamba ilikuwa unatumia gharama kubwa uandaaji wa kikao, lakini sasa hivi kwa kutumia mfumo huu tukienda kufundisha na wakuu wa idara pamoja na waheshimiwa madiwani wote wakaweza kutumia mfumo huu, na maana tutapunguza gharama ya uendeshaji wa vikao. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni mazuri sana, tumeyafurahia kwa upande wa halmashauri ya Busega.
Lakini pia ule mfumo tunasema ni gharama za uendeshaji kwa maana ya makaratasi, lakini wakati mwingine hata kulipia kumbi. Kulipia kumbi kwamba labda tunatafuta senta moja ili tuende, au hatuna eneo la kufanyia vikao, tunaweza tu tukakubaliana siku ya kikao ni hiki, saa fulani mpaka saa fulani, kila mtu awe kwenye mfumo, tunafanya kikao na maamuzi yanafanyika kama ambavyo watu wangekuwa wamekaa pamoja, na maisha yanakwenda na utekelezaji unakwenda. Yani kimsingi ni mfumo ambao unarahisisha sana sana uendeshaji wa halmashauri.
Ninawashauri halmashauri zingine ambao hawajaanza kutumia wajitahidi, waandae wataalamu waje kujifunza kwa ajili ya mfumo huu wa e-Board. Ni mfumo rafiki, lakini pia tunapaswa kufikia hapo sasa ambapo dunia imefika, tujifunze tuweze kuutumia. Kama nilivyosema, ni mfumo rafiki, unarahisisha na kupunguza matumizi makubwa ya rasilimali fedha kwa ajili ya kuandaa vikao.
Ushauri wangu niliokuwa nao katika upande wa wenzangu wote wajione kwamba wao ni sehemu ya wahusika, watoe ushauri, watoe ushauri na watoe ushauri, ili mradi kwamba jambo liende, kwa sababu hata kama watakataa kwenda, yani hakuna jinsi ambayo leo teknolojia ya habari unaweza ukaiacha, ni lazima uende nayo. Yani whether you are on board or out board, lazima utakuwa ndani au nje tu, huwezi ku alternate between hayo maeneo mawili. Kwa hiyo ni lazima watu wakubaliane na mabadiliko, na ndiko huko serikali inakwenda.
Kwa hiyo kwa kifupi ni mfumo mzuri sana, sisi tumeupenda na tuko tayari kwenda kuutekeleza na kuwa mabalozi kwa wengine, kuwaelekeza namna gani mfumo unafanya kazi na faida zake ni zipi, na pia Hata kwa halmashauri zingine pia ambao hawajafika pia tunawashauri wafike wajifunze. Mafunzo mazuri sana.
Kiukweli huu mfumo kwa halmashauri ambazo hazijaanza kutumia huu mfumo, mimi ningeshauri wajitahidi watumie mfumo, kwa sababu anaweza akafikiri ni gharama kumsafirisha mtu kuja kujifunza, lakini gharama anayotumia kuendesha hiyo halmashauri yake itakuwa ni kubwa kuliko gharama ya kumtoa mtu kule kumleta kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo ni mfumo ambao nafikiri serikali ihamasishe tu halmashauri zote zitumie huu mfumo.
Ya, tunawashukuru eGA kwa ajili ya mfumo huu. Kwanza ni kama nilivyosema mwanzo, ni mfumo rafiki, ni mfumo ambao unafundishika na kueleweka, tumeelewa. Tunashukuru sana, tunawashukuru kwa kubuni kitu kama hiki ambacho kwa kweli kinaenda kurahisisha sasa ufanyikaji wa vikao, lakini kama nilivyosema utunzaji wa kumbukumbu, na ni tunakwenda sasa na dunia sayansi na teknolojia. Ya, tunawashukuru eGA kwa kweli kwa kuandaa mafunzo haya, lakini kwa kutuandalia mfumo huu, na kama walivyoahidi kwamba wanaendelea kuuboresha kwa yale ambayo tutakuwa tumeyaona ambayo si rafiki kwa maeneo na mazingira yetu tofauti tofauti, wataendelea kuboresha. Kwa hiyo tuwashukuru kwa kuja na mfumo huu, na tunawaomba pia waendelee kuboresha kwa kadri tunavyotoa marekebisho sisi watumiaji.
Kuanzisha taasisi hii ya eGA ambayo inasimamia hii mifumo, kuanzisha taasisi nyingine kama TAMISEMI ambazo pia zinasimamia mifumo kwa upande wake mmoja au nyingine, na kuna wakati ina team up eGA, utumishi na TAMISEMI. Nadhani ni taasisi moja ambayo tunakuwa very strong katika hayo maeneo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tusikubali kurudi nyuma katika hilo eneo.
Kwanza nawapongeza mamlaka kwa kuweza kuandaa mfumo huu. Waliwaza kweli, sababu ni mfumo ambao ni rafiki, ni mfumo ambao unaweza ukauapply kwa halmashauri yoyote au mamlaka yoyote inaweza kutumia mfumo huu bila shida. Ni mfumo ambao unaeleweka na tumefurahi kitu kimoja kwa sababu wako tayari kupokea na maoni pia ya kuboresha zaidi mfumo, kwa sababu utendaji kazi uko tofauti wa halmashauri moja kwenda nyingine au mamlaka moja kwenda nyingine. Kwa hiyo wanapokea na mawazo pia kwa kuboresha zaidi mfumo uje uendelee kuwa rafiki zaidi kwa watumiaji. Ila kwa sasa mfumo ni rafiki sana tu na tuko tayari kuweza kutekeleza.
Palipo neno siti neno nisijiharibu neno. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch na leo nimeripoti kutoka Morogoro. Lakini kwa taarifa zaidi tafadhali tembelea katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz, kurasa zetu za mitandao ya kijamii kote huko tunatumia jina la eGA Tanzania. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa nambari 0763 292 299. Karibu tuendelee kuijenga serikali kidigitali.